Bwana asifiwe. Tunapotazama na kuangalia neno hili, tulisema ya kwamba kwa nini, why Mungu anaambia hao watu, tulisoma tukaona ya kwamba akawaambia ile mbuzi, ule mwana kondoo, sio mbuzi, ule mwana kondoo mtakayechukua, mkiisha mchukua kama familia, mtamla, atakuwa si wa kutokotwa ama kuchemshwa, bali atakuwa ni yule kondoo, makwato yake, ngozi yake yote itachomwa, wasibakishe kitu chochote kile. Swali langu ni ya kwamba kwa nini Mungu aliwaambia wachemshe wachome hizi nyama bali wasije wakakula damu? Pia akawaambia kwamba mchome hizi nyama zote na mkule, lakini msije mkachemsha. Ni kwa nini Mungu alifanya namna hiyo? Tulisema ni kwa nini? Wale tulikuwa, Bwana asifiwe. Tulisema hivi tangu pale mwanzo, tukasema ya kwamba hao katika nchi ya Misri kulikuwa na miungu mingi sana, na miungu zao, zile miungu walikuwa nazo zilikuwa zinachinjiwa pia, walikuwa wanazichinjia na walikuwa wanakunywa damu. Naye Mungu hapa anaambia wana wa Israeli, msijifananishe na wao, hiyo damu itakuwa ni damu ya ulinzi wenu, bali msikule nyama mbichi kama wao, sababu wao wanatolea miungu zao. Na tukasikia tukaambiwa kwamba miungu zao zilikuwa zinaitwa Isisi, ndio zilikuwa zinaitwa. Na kwa hivyo hapa Mungu anatuambia ya kwamba nitapitia pale juu ili na mimi nitafanya hukumu katika Misri yote. Nitahukumu wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu wote nitaua. Lakini kwenu mnapokuwa katika ile hali, damu ile ya ile mwana kondoo mtakayechinja mtaweka katika milimo ya milango yenu. Kwa hivyo malaika wa kifo anapopita hataweza kuwahukumu. Ni nini alikuwa anatazama? Yule malaika alikuwa anatazama damu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatazama ile damu. Na hapa Biblia inatuambia kwamba Mungu akasema atapita huo usiku na atafanya hukumu katika wana wa Israeli, watoto wa kwanza wa wanyama hata na wanadamu. Lakini katika nyumba zote zile zitakuwa na hiyo damu, Bwana atapita juu yake. Bwana asifiwe. Tunapoangalia, ijapokuwa ni vile hatuna wakati mzuri, hapa tunaambiwa ya kwamba wana wa Israeli, na hapa tunakuta ya kwamba wanaambiwa kwamba hizi nyama msibakishe chochote kile. Na Biblia inatuambia kwamba the plague shall not be upon you Israel. Yale ile hukumu ama tauni itakaokuja itawapata ninyi. The blood was a token of obedience. Bwana asifiwe sana. Hiyo damu ilikuwa ni kutii. Kama kulikuwa na mtu, vile watu wengi wanasema, kwani itakuwa namna gani? Mimi kwangu sitapata. Huyo mtu kwake kulikuwa kuonekane kifo, mtoto wa kwanza, mbuzi, kondoo, ngamia, zote. Sababu this was about obedience. Sema kutii. Kama kuna kitu watu siku hizi wanakosa ni ile hali ya kutii. Kile wamekuwa nacho ni ile hali ya kutotii. Disobedience, it is everywhere. Rebelliousness, it is everywhere. Na kwa hivyo hii damu Blood was a token of obedience to Jehovah. By the sign of death of an angel, kama vile Biblia inavyotuambia, malaika alikuwa to spare them, anapita juu yao. Siku ya leo hatuna hiyo, hatuchinji, lakini damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu, Biblia inatuambia inanena mambo mema kuliko damu ya Habili iliyonena wakati ilipomwagwa chini. Na kwa hivyo tunaangalia na tunaona ya kwamba hali hii ilikuwa inatayarishwa juu ya mwana kondoo wa Mungu atakayekuja atolewe, na ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Hapa tunaambiwa ya kwamba ilikuwa ni mfano, lakini wakati Yesu amekuja, now it is the reality, the Lamb of God has come. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kila wakati tunapoangalia mambo kama haya ndio tunaona ukweli wa kila jambo. Naomba mtu akaweze kutusomea katika kitabu cha Waibrania 9:22 na Hebrews 9:12 tukaweze kusomewa. Nataka tuende haraka sababu tumebakisha majuma mawili. Tuone vile kitabu cha Waibrania 9:22, yule amepata anaweza kutupeleka pale.
Waibrania 9:12. Yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua siyo damu ya mbuzi na ng'ombe, bali amechukua damu yake yeye mwenyewe, akatupatia ukombozi wa milele.
Bwana asifiwe. Biblia imetuambia tunapoanza hapo, kwanza tuanze hapo 10:22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Hii hakuna ama msamaha. Hebu twende sasa pale 23. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizi. Kwa hivyo hapa Biblia inatuambia vizuri kile kilikuwa kinatendeka. Sasa yale mambo wakati Yesu alipoingia mbinguni kwa Mungu, Bwana asifiwe sana, yale mambo ya kale yalipatilishwa, na ndio maana tunasema tumeingia katika kitabu cha Agano Jipya. The New Testament sasa inazungumzia, Old Testament ilikuwa inazungumzia mambo yale yatakayokuja katika New Testament. Ilikuwa ni kivuli, it was a shadow. Lakini wakati Yesu alipokuja, ile hali ya kivuli ikaondoka, sababu sasa mwana kondoo wa Mungu asili yeye amekuja. Bwana asifiwe sana. Mambo ya mbinguni yale ilikuwa inaambiwa juu ya kondoo na nini, sasa yeye anakuja kama mwana kondoo wa Mungu. Si tumpigie Yesu makofi. Yeye mwenyewe sasa amekuja. Na tukaulizana hapa, wale walio na mbuzi, wale walio pengine na hizo kondoo, na tukaona hatuna, wengi wetu hatuna na hizo. Hatuna hizo vitu vyote. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ulikuwa bora sana. Amen. Alikuwa ameona mbali. Alikuwa ameona mbali. Alikuwa anaona siku zile tunaishi wakati huu. Alikuwa anaona mambo yaliyoko siku hii.
Ndio maana akaambia wana wa Israeli, na wakati tunapozungumzia Israeli tunaona kanisa la Yesu Kristo siku ya leo. Amen. Passover ama Pasaka, it was called Passover by Moses. Unaposoma katika ule mstari wa 11 na mstari wa 27, kile ningetaka hapa tukasome, sababu hiyo tumesoma ni hiyo tu, Exodus 12, ukisoma verse 11 na 27 itakuambia vile ilivyokuwa inaitwa na Musa. Nataka twende katika kitabu cha Leviticus 23 mstari wa 5. Leviticus, kitabu cha Walawi. Aha, athĩnjĩri Ngai arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ. Leviticus 23:5 inasema, mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. Pasaka ilikuwa inafanyika wakati wa jioni, na hata pale tulianza kusoma Biblia inatuambia kwamba usiku ule Yesu alishikwa usiku. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunakuta na tunaambiwa kwamba Pasaka hii, kama vile tumesoma, the Lord Passover begins at twilight on the 14th day of the first month, na hapo itaitwa Pasaka ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Itaitwa Pasaka ya nani? Itaitwa Pasaka ya Bwana. Sasa naenda, tutaondoka katika kitabu cha katika Agano la Kale tuingie katika Agano Jipya. Tuone Yesu wakati amezaliwa ni nini tena kinaendelea. Bwana asifiwe sana. In New Testament it is Jesus Passover. Sasa imebadilika. Mwambie jirani yako sasa imebadilika. Mwambie tumeingia katika Agano Jipya. Naomba tukasome katika kitabu cha Yohana 2, the Gospel of John 2 verse 13, alafu tusome Yohana 4 mstari wa 6 mstari wa 4, alafu tusome Yohana 11 mstari wa 40 wa 55. John chapter 2 verse 13. Aha. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Hebu tuendelee. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akasokota kikoto cha kamba akawatoa nje katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Aha, hiyo ingine. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Tunaposoma maandiko haya sasa, Yesu mwenyewe amekuja kama kondoo wa Mungu. Na sasa hapa tumesikia Pasaka ya Wayahudi. Sasa Yesu amezaliwa, sasa ni mtu mzima, ameenda hekaluni, na sasa ile siku wao, tunapoangalia vile Pasaka ilianza. Bwana asifiwe. Kuna mahali tumesoma walikuwa wanauza ndege ama kubadilishana pesa na nini. Kuna kitu kama hicho? Na wauliza kanisa, tangu tuanze kusoma habari ya Passover, kuna mahali tumeona ya kwamba kulikuwa watu wanauza njiwa, watu wanauza kondoo, watu wanabadilisha pesa. Kulikuwa kitu kama hicho? Hakukuwa. Sasa wamepindua. Sasa hapa tumesikia inaitwa Pasaka ya Wayahudi.
Wamebadilisha vile ilivyokuwa. Halo, Bwana asifiwe. Mwanadamu yeye hubadilisha mambo na anabadilisha ili ikaweze kumfaa yeye, si ifae mtu mwingine, ikaweze kumfaa yeye. Na kwa hivyo sasa hapa, hebu tukasome katika hiyo tu Yohana 6, Yohana 6. Sasa hiyo tumeona ni Pasaka ya Wayahudi, Yohana 6 mstari wa 4. Aha. Biblia inatuambia na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Aha. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilonena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Bwana asifiwe sana. Sasa hii Pasaka tuliona ilikuwa inaitwa Pasaka ya Bwana Mungu. Sasa imebadilika, imekuwa Pasaka ya Wayahudi. Je, Pasaka ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya watu, imeandaliwa iitwe ya watu, ama ilikuwa inaandaliwa iwe ya Mungu? Kulingana na vile tulivyosoma, ilikuwa ya nani? Mwanzo wa Pasaka ilikuwa ni ya Mungu, lakini hapa sasa tunakuta sasa inaitwa Pasaka ya Wayahudi. Na hapa tunaona ya kwamba kama vile tumelisoma neno la Mungu, ilikuwa ni wakati wanapoenda katika Pasaka. Hebu twende katika ile 11 mstari wa 55. 11. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea kutoka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wakajitakase. Tunapoangalia basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana wakiwa wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Sababu Yesu lazima angetwaliwa wakati wa Pasaka, lazima ndio neno la Mungu likatimie, ndio awe Pasaka ya Mungu. Bwana asifiwe, awe Pasaka ya Mungu. Sasa hapa tunaona ni Pasaka ya Wayahudi, na kila mmoja alikuwa katika hali ya kujiandaa. Walikuwa katika hali ya kujiandaa ili waingie katika hiyo Pasaka. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Hebu turudi katika hiyo 55. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea kutoka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wakaweze kujitakasa, ili wakajiandae kwa sababu ya hiyo Pasaka. Sasa Yesu amezaliwa na Pasaka ingali inaendelea. Imetoka kuwa Pasaka ya Bwana, lakini sasa imeingia kuwa Pasaka ya Wayahudi. Unaona vile mambo inabadilika? Unaona vile mambo inabadilika? Tunaposoma Biblia vizuri, hasa wakati kama huu, ukisoma nakala za kwanza uangalie habari ya kama mji wa Iran ulikuwa unaitwa Persia ama Perusi, saa hii unaitwa Iran. Unapoangalia shida zile wafalme wa huko walipokuwa nazo na Mungu, ndio wakati huu wako nazo hata wakati huu na Mungu. Hawakupenda Mungu. Unajua, hapa lazima tuangalie na tuone kwa kipana kile kinachotendeka katika dunia siku ya leo. Sasa tumeingia, Yesu amezaliwa, na sasa kama vile Yesu amezaliwa, hebu tuangalie na tuone ya kwamba ameanza huduma.
Bwana asifiwe sana. Ameanza huduma na hii tutaingia, sijui vile tutafanya, tutaingia mpaka tuingie wiki ya mwisho yale aliingia mpaka aende msalabani kama mwana kondoo wa Mungu. Jesus begins his trip to Jerusalem. Hangeenda mahali pengine, angeandikiwa mahali pengine, lakini ilikuwa imetabiriwa yeye watakaomshika ataandikiwa pale Yerusalemu. Na hii ilikuwa ni AD 30. Wale tunayeweza kusoma, hebu tukasome katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 11. Kuna mambo mengi kwa sababu ya muda. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, akawa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Hebu tuende hapo pengine. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, mwana mkubwa, uturehemu." Sasa hapa alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anaelekea Yerusalemu, na ilikuwa imetabiriwa kuangikwa kwake, ataangikwa katika Yerusalemu. Sasa hapo tunakuta ya kwamba alikutana na hao akiwa njiani, anakutana na wao hao watu 10, wakamwambia Yesu mkubwa, Master, twaomba ukaweze kuturehemu. Anawaambia enendeni mmetakasika na mkajionyeshe kwa kina nani? Waende wakaweze kujionyesha pale hekaluni. Biblia inatuambia unaposoma, wakiwa njiani wakaenda wakawa wametakasika, na ukoma ulikuwa unahesabiwa ni mtu aliyekataliwa. Kila mtu akikuwa na ukoma, sijui ni wangapi walikuwa Nairobi zamani zile, sijui Mr. Kanyi, umewahi kwenda Nairobi ukutane na wale watu walikuwa wakiomba, wengine hawana mikono na hawana, wangapi wamepitia katika hiyo? Aha, hebu tusimame nione. Naona mama pale, naona mwingine hapa. Aha. Okay. Ukoma ulikuwa unazungumzia ya kwamba wewe umekataliwa na Mungu. Na ukiona mtu alikuwa na ukoma, ukoma haukuwa kwamba lazima utengwe. Unapotengwa unatenganishwa na watu wenu. Unapotenganishwa na watu wenu, unakaa pale, wanakuletea chakula, wanaweka mahali, hawezi kukaribia, hawezi kukaribia, ili na wao washikwe na ukoma. Kwa nini anaambiwa waende kwa kuhani? Biblia katika Agano la Kale inasema ya kwamba kama katika familia, katika nyumba ingekuwa na ukoma, kazi ya kuhani ilikuwa anaenda pale anatakasa ile nyumba. Haleluya! Anaitakasa ile nyumba, anafanya maombi pale na anaitakasa. Alafu akishafanya hayo, anatakasa hao wenye nyumba, na yule aliye na ukoma anaangaliwa kwa siku 7. Anapoangaliwa anaendelea kuwa na ukoma, anatengwa na wale wengine, sababu naambiwa wewe dhambi umefanya ni dhambi ya uasi, ni dhambi ya kumtukana Mungu. Sasa alikuwa anatengwa, anakaa mbali na watu. Sasa mwana kondoo wa Mungu atakayechinjwa amekuja duniani, na wakati sasa amekuja akielekea Yerusalemu, amekutana na mtu mwenye ukoma, Na anapokutana na mwenye ukoma, yeye ndiye anaondoa dhambi zote za ulimwengu. Haleluya! Yeye Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, have mercy upon us. Yesu akasema tu neno, akawaambia enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Why? Ili kuhani anapoenda pale awaone wametakasika, sasa atangaze ya kwamba wametakasika, wamepona, Mungu amewakubali, wakaweze kurudi katika familia zao. Tumpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa katika hekaheka za Yesu akiendelea Yerusalemu, tuelekee kule. Jesus he blessed the little children across the Jordan. Sasa tumeangalia mpaka twende msalabani, mpaka twende wapi? Sasa hapa hii ni wakati Yesu anaelekea Yerusalemu. Katika kitabu cha Mathayo 19 13 mpaka 20 mpaka 15, tukaweze kuisoma tuone kile walichofanya katika Mathayo, Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Na wale mnaandika, sababu nasoma moja, Marko chapter 10 verse 13 to 16, then Luke chapter 18 15 to 17. Lakini wacha tukasome Matthew 19 13 to 15. Biblia inasema ya kwamba ndipo akaletewa watoto ili waweke mikono. Wacha tuende pale 13 kwanza. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Aha, tuende. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. 15, akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Angali anaendelea katika Yerusalemu. Sasa hapa Biblia inatuambia ya kwamba huyu Yesu sasa, tumetoka katika Agano la Kale, na katika Agano la Kale tumeona ya kwamba ni kondoo aliyokuwa anatolewa, lakini kwa vile Mungu alikuwa na mpango wa ukombozi wa mwanadamu, sasa kondoo wa Mungu halisi amekuja, amezaliwa katika dunia. Na wakati amezaliwa sasa amekuwa mtu mzima, hatukuingia mahali ilipokuwa mtoto, lakini hapa sasa tumeambiwa ameanza kufanya kazi. Wakati ameanza kufanya kazi sasa hapa ni pale karibu na Yordani, across the Jordan River. Hapa ndipo amekutana na hao. Sasa wazazi wanataka watoto wao wakaweze kuguswa, wakaweze kubarikiwa kulingana na sheria. Sasa wao wanafunzi wake wanawakataza, lakini Yesu anasema ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na hao watoto wadogo, sababu watoto wadogo hawajui mambo mengi yao, wao wanajua mambo kidogo, hawajaingia katika dhambi sana, yani walikuwa wanataka waombewe. Ni kwa nini sisi hatubatizi watoto bali tunawaombea? Kwa sababu Yesu pia aliwaombea watoto. Amen. Aliwaombea watoto, hakuwabatiza, aliwaombea. Haya, sasa hapo tunaona Yesu akibariki watoto wadogo across the Jordan River. Tatu, tunaona ya kwamba Jesus talked to the rich young man across the Jordan. Bado hajaingia Yerusalemu. Yesu anazungumzia yule kijana aliyekuwa tajiri. Na hapa pia tunaangalia, hebu badala tusome, wacha tusome Mathayo 19 16 mpaka 30 na Marko 10:17 mpaka 30, ama tuweke gani? Hebu weka 16 tuendelee basi katika Mathayo. Nataka tusome Mathayo 16. Hapa tuangalie, it is across the Jordan River. Na Yesu anaelekea wapi? Yerusalemu. Na sasa hapa tunakuta ya kwamba amekutanika na kijana mmoja aliyekuwa tajiri sana. Nani anakumbuka kijana mmoja tajiri sana hapa katika Kenya? Ha? Si wanakuanga katika TV? Ha? Ni nani huyo? Eh? Sonko? Eh? Jimmy Wanjigi? Aha, unaanza kuwataja. Eh? So kuna kijana mmoja hapa alikula mamilioni ya pesa akaandikwa yeye ni milionea. Alikuwa anaitwa nani? A very young person. Kwa hivyo hapa tunakuta kijana tajiri, na sasa hapa Biblia inatuambia, na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Aha. Akamwambia, kwa nini uniulize kuhusu wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. The commands. Akamwambia, zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Waheshimu baba yako na mama yako, na upende jirani yako kama nafsi yako. Aha, 20. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika. Nimepungukiwa na nini tena? Huyu kijana alikuwa, naona vile jinsia wajaanza leo. Akasema hizo amri zote nimeshika. Hizo zote nimeshika. Sasa akaambiwa ya kwamba kama sasa umefanya haya yote, akauliza tena ni nini ingine? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Aha, 22. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Aha. Hebu tuende. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hali ya mambo vijana na ufalme wa Mungu haijaanza siku ya leo. Yeye alisema, hata siku ya leo anasema, mimi nimeshika yote, mimi nimetenda yote. Sasa ni nini nyingine pastor unaniambia? Na mimi nimeona nimeshika sheria zote, nakuja kanisani, siibi, sifanyi nini. Akaambiwa ya kwamba nenda ukauze nusu ya mali yako, alafu uje na ukaweze kunifuata. Unaposoma katika Biblia, katika watu, hata na sisi tulio hapa, wengi tumeshikanishwa sana na pesa. Money. When we speak about money, unakuta ya kwamba umeguza moyo wa mwanadamu. Ni ukweli ama si ukweli? Wakati aliposikia kwamba anaweza uza, yaani mali ya nusu yake awape maskini, alafu amfuate Yesu ndio awe na uzima wa milele, yule kijana akaona hapana, niuze mali yangu nusu. Lakini pia tunamuona mwingine anayeenda kutana na Yesu. Ni nani huyo? Zakayo. Anakutana na Yesu, anaambiwa shuka, leo nitaenda kukula kwako, nitaingia kwako nyumbani. Zakayo wakati ameketi tu nyumbani, na wakati sababu ilikuwa mtosha ushuru, yeye akaona yeye ni mwenye dhambi, akasema nusu ya mali yangu yote nimewapa maskini, na kama kuna mtu Nilichukua kodi yake, nitamrudishia mara nne. Tuna watu wawili, kuna Zakayo hapa na kuna kijana hapa. Huyu amepeana nusu ya mali yake ndio aingie mbinguni, na hapa tuna kijana anaambiwa atoe nusu ya mali yake, ameona hapana. Yesu anasema kwamba ni vigumu sana watu kuingia katika ufalme wa mbinguni sababu wameshika mali zao sana. Ni kama vile unaweza ingia ngamia ingie katika tundu la sindano, inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo huyo kijana akawa na huzuni na akaenda. Sasa ukumbuke hayo pia, it we are still about the young rich man across the Jordan River. Hii ni safari ya Yesu, ameanza kwenda Yerusalemu. Anaenda wapi? Anaenda kuingia Yerusalemu. Tumetoka ili tuje tuone mwana kondoo wa Mungu akitolewa kama dhabihu ndio aokoe mwanadamu. Amen. Ndio aokoe nani? Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani kanisa? Ni mimi. Hebu twende katika maandiko. Jesus again tells about his death and resurrection near the Jordan River. Sasa hapa Yesu ameanza kuzungumzia mambo ya kifo chake across the Jordan River. Basi twende katika kitabu ni gani hatujaweza kusoma, tukasome katika Luka 10. Kama unataka kwenda kuangalia, sababu hatuwezi kusoma zote, tukasome katika Mathayo 20:17 mpaka 19, Mark chapter 10 32 to 34, Luke chapter 18 verse 31 to 34. Sasa ni zile zinalingana na hayo mambo. Kwa hivyo tuangalie mahali pamoja. Hebu tukasome katika kitabu cha Luka 18:31 mpaka 34. Luka, tuingie katika Luka ndio sasa tuone Yesu akizungumzia juu ya kifo chake. Katika kitabu cha Luka 18:31, akawachukua wale 12 akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu. Tunaona tungali katika safari ya kwenda wapi? Yerusalemu. Na mambo yote mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii yatatimizwa. Hebu sikiza. Sasa Yesu ameanza kuzungumzia juu ya kifo chake na anasema ya kwamba mambo yote yaliyoandikwa katika manabii sasa itakuja kutimizwa. Mwana wa Adamu sasa 32 anasema kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate. Aha. Nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. 34. Lakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi Yesu alikuwa anazungumza mambo kwa mafumbo, lakini wakati mwingine alikuwa anaenda kando faragani. Faragani kusema kwamba anaenda faragani na wanafunzi wake. Wakati mwingine walimuuliza, na hii sasa inamaanisha nini? Na katika mambo haya sasa anawaambia mambo vizuri. Katika lugha ya Kiyunani, Gikuyu, maundu sararuku. Hiyo ni kusema wazi. Kusema nini? Sasa hapa Yesu ameanza kusema juu ya kifo chake. Ameanza kuzungumzia vile atakavyokufa, vile siku ya tatu atakapofufuka. Atapeanwa mikononi mataifa. Ni kusema ya kwamba watu wenye dhambi, Ndio wanamwagika msalabani, ndio watakao mhukumu. Just look. Hebu angalia, yaani mwana wa Mungu, kondoo wa Mungu aliyetoka mbinguni kuokoa ulimwengu, sasa anatolewa kwa watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu. Walimjua Mungu kwa mdomo, lakini kwa matendo hao ni Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wanachukua kama, yaani akienda kusalimie. Bwana asifiwe sana. Kama vile naweza kumsalimia mama hapa hivi, anaoga mkono mpaka hapa sababu asishikwe na dhambi. Hao ndio walikuwa Mafarisayo. Sasa Yesu alikuwa apeanwe mikononi kwa hao watu wa mataifa, ili aangikwe msalabani, ahukumiwe na watu wenye dhambi, yeye asiyekuwa na dhambi, akaweze kufanyika dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yako. Kanisa, mnaona gharama? Mnaona gharama? Do you see the cost? Huu wokovu, ndugu yangu, dada yangu, usiuchezee. Amen. Hebu tuingie jambo lingine. Tungali katika Yesu ameanza safari ya Yerusalemu. This is AD 30. Jesus used the blind Bartimaeus, Jericho. Bado hajafika Yerusalemu. Katika Mathayo 20:29 mpaka 34. Katika Marko ama Mark 10:46 and to 52. Hebu tukasome kitabu cha Mathayo 20 tuanzie pale 29 mpaka 35. Jesus used the blind Bartimaeus at Jericho. Aha. Walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya njia, nao waliposikia, tazama, vipofu wawili walipokuwa wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Aha, 31, mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. 32, Yesu akasimama akawaita akisema, mnataka mufanyiwe nini? Aha. Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafunguliwe. 34, Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. It is not about Bartimaeus, lakini sasa tumekuta ni wale, that is a message ya kuandika. Lakini sasa tunaangalia, tunaona Yesu vile anaendelea kuonekana na akifanya miujiza na anaendelea kufanya kazi ile Mungu aliyemuitia. Kwa hivyo tunapoangalia mambo haya yote tunayasoma ili ituelekeze Yerusalemu, ili ituelekeze Yerusalemu, ili yale Yesu itakayoweza kumpata yakaweze kumpata pale. Sasa hapo tuangalie sasa wakati Yesu pia akiwa pale Yeriko akizungumza na Zacchaeus. Luka 19 kuanzia 1 mpaka 10. Hebu tuangalie hilo jambo tukaweza kumalizia, tuingie katika tuzungumze moja ili tusome pale 19, Luka 19 1 mpaka 10.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Aha. Tuendelee. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri. Na huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Hebu hata kabla hatujaenda katika Injili, sasa tumeangalia hapa Yesu angali katika safari ya kwenda Yerusalemu, na katika hii safari ya kwenda Yerusalemu angali anakutanika na watu tofauti tofauti, na wale anayekutanika na wao sasa wakiwa na shida za aina mbalimbali, naye anasuluhisha shida zao. Amen. Huyu Yesu hata siku ya leo anasuluhisha shida zako. Anaweza kukutanika na shida zako kama vile alivyokutanika na hawa. Bwana asifiwe. Amen. Sasa Zakayo alikuwa ni mtu wa kimo mfupi, lakini alikuwa anasikia habari ya Yesu. Yeye alikuwa ni mtoza ushuru. Wangapi hapa wakiona mtu wa KRA unasikia tumbo maji, ama sivyo? Ai, ukimwona anakuja kwao uone ni KRA unasikia huyu sasa huyu si unastuka? Sababu amebeba sheria, anakuja na kuambia nataka hujalipa kodi kiasi hiki, na kama sivyo tunatoa mali hii yako. Zakayo alikuwa namna hiyo. Zakayo alikuwa namna gani? Na watoza ushuru walikuwa wanaonekana ni wenye dhambi. Na hata siku ya leo watoza ushuru, Joy anacheka. Wengi anakwenda na kuambia Mama Ruth, uko na milioni hizi, lakini sasa ndio nikaweze kukuondolea, ni mimi tu. Sasa nataka, sababu nahitajika kodi ya milioni 2, lete moja nikuachie moja. Ndio alikuwa hii hali ya kodi haikuanza leo. Sasa Mama Ruth anapeana moja, kwa hivyo alikuwa anaonekana ni wanyang'anyi. Walikuwa wanaonekana nini? Ni wanyang'anyi. Je, Yesu alikuja kwa wanyang'anyi? Ni lazima tujiulize. Yesu alikuja sababu ya wanyang'anyi? Watu wa aina hii, Yesu alikuja sababu yao? Sababu wakati tunaposoma na kuendelea pale chini, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Alipoingia kwake Yesu, wakati alipoingia kwa Zakayo, ni nini kilichotendeka? Zakayo yeye na nyumba yake waliokoka. Tumpigie Mungu makofi. Yesu hakuja kwa sababu watu walio wazuri. Hakuja sababu ya hao Masadukayo. Hakuja sababu ya waandishi. Hakuja sababu ya hao makuhani. Sababu kesi iliyofanywa ikapeleka kwa Kayafa, makuhani ndio walikuwa wanasema aangikwe msalabani. Watu wa dini ndio waliokuwa wanasema hivyo. Wale waliomsaliti walikuwa karibu sana na yeye. Si mmoja alikuwa ni mwanafunzi wake. Wale waliosema aangikwe msalabani waliokuwa karibu na yeye. Lakini Zakayo mtoza ushuru, wakati Yesu aliingia pale, akasema hapana, nusu ya mali yangu nimepeana kwa maskini. Huyo mtu amebadilika. Pale tuliona kijana, yaani pesa zake ameshika. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia katika kanisa, kuna mtu mmoja nafikiri kina Ramsi wanamjua wakati walipokuwa katika ACK. Huyo mzee wakati mmoja alienda pale Kaswini, na wao nafikiri ni wao walikuwa na moja.
Akaangalia vile watu wanatoa mashilingi sababu wanataka kujenga kanisa. Akaangalia, akaangalia, akaangalia. Akaenda akamwambia mchungaji, mimi hii kanisa nitajenga mimi na familia yangu. Hivi alisema. Ni wangapi wanaotoa shamba zao? Biblia katika kitabu cha I think Psalms 24 ukisoma pale inasema kwamba dunia na vyote vijavyo ni mali ya Mungu. Ni mali ya nani? Si tunakalia mali ya Mungu, si vyetu. We are stewards. Hello? Sasa huyo akasema na akajenga. Kuna mzungu mmoja, ukienda katika makanisa, ukienda ile kanisa iko hapa Central, ukienda Waithaka, ukienda Githima, ukienda wapi, hizo makanisa zote zimejengwa na mtu mmoja. Mtu mgani? Sasa Zakayo ametoa mali yake, amepea maskini, na kama kuna mtu niliitisha pesa, yaani nitamrudishia mara nne akuje. Akaokoka pamoja na familia yake. Tumpigie Yesu. Tafadhali mniruhusu niseme hii ya mwisho. Jesus returned to Bethany to visit Mary and Martha. John chapter 11. Hii unaweza kusoma. Wacha tusome John chapter 11 verse 55, lakini unaweza kuisoma na kuendelea sana. Hebu tusome tu 5 verses alafu nikome. John. Aha. John chapter 11 verse 55. Aha. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea kutoka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wakaweze kujitakaza. Hebu tuendelee. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasema wakiwa wamesimama hekaluni, waonaje hali kabisa? Sasa hii, hebu tuende. Hiyo tulikuwa na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Aha, hebu tuendelee. Basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Aha. Basi akamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wao wa wale walioketi chakulani pamoja na yeye. Sasa hapa tunakuta ya kwamba sasa Yesu wanamtafutia jinsi ya kumuua. Na sasa kitu kile mngeangalia hapa na wewe usome vizuri, ilikuwa inakaribia, it was 6 days before the Passover. Na nani atakayekuwa Pasaka ya Mungu? Ni nani atakayekuwa Pasaka ya Mungu? Unaona mpango wa Mungu? Wangapi wanaona mpango wa Mungu at least? Huyu Yesu sasa anaenda kuwa the Lamb of God atakaotolewa kwa sababu la ondoleo la dhambi ya wengi. Sasa wameanza kuangalia na kuona vile wanaweza kumtafutia hali ili wakaweze kumuua, wakaweze kumkamata, lazima watafute makosa. Juzi, sijui jana, ni jana na juzi, kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Tuju, Tuju. Tuju amekuwa na kesi ya shamba na nini, na majuzi hii shamba, hii hali ya hii kesi imekuwa katika mahakama, na majuzi akapewa ile hali ya kwamba shamba lake Inaweza uzwa, lakini akarudisha kesi mahakamani, akaambiwa na jaji wanaweza endelea mpaka ukweli uonekane. Lakini kulikuwa na mmoja mkubwa katika serikali, hivi alivyosema, mmoja aliye mkubwa katika serikali alikuwa ameenda kumwambia kwamba hii kama ni ya milioni 55, mimi ndio nikuondolee hizi kesi, nikupe wewe milioni kadhaa chini ya ile thamani ya ile shamba. Sasa huyu akakataa. Sasa amepelekwa hivi hivi ndio ile shamba ichukuliwe. Kwa hivyo dunia haikuanza sasa, mambo imeharibika, ukweli hakuna, ukweli hakuna. Yesu ndio amekuja na ukweli. Jesus came with all truth. People have denied the truth. They don't want the truth. Sasa Yesu amekuja ili atuletee ukweli. This is the journey of Passover. Safari ya Passover. Sasa tumekuja mpaka kuzaliwa kwa Yesu, na sasa Jumapili ijayo tutaingia katika ile inaitwa the last week ya Yesu. Iliandikwa wapi? Mungu atusaidie. Wewe uchukue kitabu chako, utaenda kusoma vizuri, sababu nimepitia mambo mengi, sababu siwezi kumaliza na wiki 5, lakini utajionea vile mpango wa Mungu uko na vile Mungu amepanga, alipanga juu ya wokovu wako. Uone gharama ya wokovu. Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mahali tumefika, na sasa tunaenda katika ibada. Mungu, twaiweka ibada hiyo wa mama mikononi mwako na itakasa katika jina la Yesu. Chochote kitakapoendelea hapa Bwana, tunaomba ukaweze onekana. Twaomba Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi katika sifa, katika kuabudu, katika sadaka, katika neno lako. Whatever it is going to happen, Lord, let it be to glorify your name. We commit ourselves from this moment onward into your holy hands. Twakushukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.